Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ikiwa Marekani ina hamu ya mafuta yapande bei, basi wao waanzishe tu vurugu na mafuta yatapanda bei. Nadhani unaweza ukalizungumza hilo. Iran attack Kuwait and Bahrain after US military carries out a fresh strike. Marekani inadai imeshambulia maeneo 90 tofauti ndani ya Irani. Maeneo 90 tofauti yanatajwa kuwa haya ndio mashambulizi makubwa zaidi ukilinganisha ya jana. Pia haya ni mashambulizi makali zaidi, lakini taarifa hii inasema kuwa Irani ilifanya mashambulizi makubwa kule Bahrain kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani pamoja na Kuwait pamoja na Jordan iliwasha mifumo yake ya ulinzi. Hali kadhalika Qatar waliwasha ving'ora na mifumo ya ulinzi ambayo inadaiwa kuwa ilipangua baadhi ya droni ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwao. Latest strike hit 9 military target in Iran, CENTCOM wamesema. Mashambulizi ya mwisho ya Marekani yamepiga maeneo 90 tofauti ndani ya Iran. Hii ni taarifa iliyotolewa na CENTCOM. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa Iran inasema kuwa Iran Tehran Mashhad Railway suspended after US strike, State TV. Televisheni ya taifa ya Irani imetoa taarifa ikisema kuwa usafiri wa reli kutoka kuelekea Mashhad umesimamishwa kwa muda mpaka pale marekebisho yatapomalizika kutokana na mashambulizi ya Marekani ambayo yalipiga reli hiyo. Irani inadai kuwa imekamilisha mashambulizi makubwa kabisa kuelekea Bahrain pamoja na Kuwait katika kile wanachosema kulipa kisasi mashambulizi ya Marekani ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa hali imebaki kuwa ni hiyo hiyo, lakini jana msuluhishi mkuu wa Irani Mohamed Ghalibaf alisema Hormuz Strait to open only under Iran arrangements. Nadhani ugomvi mkubwa uko hapa. Anasema njia au kufunguliwa kwa Hormuz kutafunguliwa kwa njia moja tu, arrangement itoke ndani ya Irani pekee. Arrangement itoke ndani ya Irani pekee. Taarifa ya muda mfupi uliopita inasema kuwa Trump anasema Irani wamempigia kwa kuomba makubaliano. Anawaonya kuwa mabomu yataelekea zaidi kwao, worst if attack don't stop. Yani kama mashambulizi hayata stop kuelekezwa kwenye meli, basi mabomu yataelekea sana kwao. Nililizungumza hili takriban wiki mbili, wiki tatu zilizopita, au wiki tatu zilizopita, nilivyoelezea kuwa mchezo uliokuwa ukichezwa na Marekani na Israeli kumdhofisha Irani taratibu taratibu. Staili niliyoizungumza nilisema hii staili inafanana sana na kile kilitokea Syria wakati huo. Nikasema Irani kama wanataka hili limalizike, basi waachane na staili ambayo wanaifanya kama Marekani anavyofanya. Yaani unagonga unatoka, hit and run, hit and run. No, aachane kabisa na hiyo staili ikiwa anataka kukaa sawa. Lakini kama ataendelea na michezo wanayomchezea, watakuja wamfanyie dafrau moja kubwa sana ambayo itamuathiri sana. La vinginevyo aamue arejee kwenye vita moja kwa moja, pigana vita. Ili nadhani wakati huo nilizungumza, siku ya pili Irani wakafanya majibu makubwa sana, wakashambulia Israeli, wakashambulia wapi, ndio ikapelekea kwenye yale makubaliano. Kama mnakumbuka, kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, nakujua we ni shushushu wa Irani, unazichungulia taarifa kule yale mnayoyazungumza huko, alafu unatuletea huku kujifanya kuwa unajua huku. Da, nikachoka na kuchoka, nikamwambia sawa, lakini ni mawazo muhimu, yani kuwa ujumbe umefika, yani kahisi kile nimekisema ndio kilichokuwa. Sasa na huu mchezo ambao Marekani ameuanzisha hapa, Irani wanapaswa waumalize haraka. Yani huu mchezo waumalize haraka, japokuwa Nilijibu jana kuhusu swala la NATO. Nadhani nililizungumza kuwa labda NATO wataingilia. Nadhani watu mlikuwa mna wasiwasi wa kuhusu NATO. Pia nililieleza usiku wakati ni jioni kwenye mazungumzo ya kwenye taarifa ya jioni nilipokuwa nikizungumza na BBC kwenye Dira. Nililijibu hilo swala. Kwangu mimi halikuwa rahisi. Sidhani kama NATO wanaweza kawa ni wajinga wajinga kiasi hicho kuwa au hawafahamu athari na madhara ambayo yanaweza kupatikana kwa wao kujiingiza moja kwa moja. Trump yeye alitafuta nguvu na muungano wa NATO unaweza kukaa labda kwa namna yoyote kuonekana wako upande, lakini mkutano wa NATO umemalizika bila maazimio makubwa ambayo unaweza kusema hii ndio hatua, na Trump kaondoka kwenye mkutano akiwa amewavuruga NATO. Yani ni kama unajua, ni kama bata kaingia kwenye bwawa la kuku, yani anachafua tu yale maji kila anakokwenda, yeye anavuruga tu, kwa sababu wakati NATO anahisi kwenda kuunganika kwenye mazungumzo, yeye kaenda kuwavuruga zaidi. Kwa hiyo hata ile nadharia ya kusema kuwa Trump alikuwa anaomba nguvu za NATO inaondoka, kwa sababu kaondoka kawagombanisha tayari. Yani kwenye mkutano anaondoka tayari na wao wameshaparurana, kaenda kuwasimanga, kawasema wote, kawataja kwa nchi. Ufaransa tulikuomba ukatukatalia, Ujerumani ukatukatalia, Uingereza mkatukatalia. Akawashutumu Hispania, nyinyi ndio hamfai kabisa, bora muondoke NATO tuwafungie, hakuna kufanya biashara na nyinyi. Akawaambia Denmark usisahau Greenland naichukua. Yani kaondoka kawachanganya. Hata wao hawaelewi kuwa alikuwa anataka msaada wa sisi tupigane naye au tumsaidie kule Irani, au alikuwa amekuja kutusimanga sisi, au alikuwa amekuja kufanya nini? Manake haeleweki anachokitaka. Sasa Donald Trump anasema kuwa Irani wamempigia kuomba mazungumzo. Nilizungumza jana jioni BBC nikamwambia mpaka kufika asubuhi Trump atakuwa ametupa taarifa mpya. Yeye huyo huyo atakuwa ametupa taarifa mpya. Wakati anatoa shutuma za utawala wa Irani ni wahovyo, wajinga, wasio na akili, watu wasio wastaarabu, wasiofanya nini, alipaswa atujibu yeye. Unajua, yeye ndio aliyetuanzishia hizo hadithi kuwa kulikuwa kuna mazungumzo mazuri, mazungumzo bora na Irani na wamefikia nafasi nzuri, ameingia kwenye makubaliano ambayo yameipa ushindi Marekani, na amekuwa akiimba wimbo wa ushindi kuwa wale hawana jeshi, hawana lolote, hawana chochote. Sasa haya mambo yanayojirudia rudia, nadhani wanahabari wanapaswa wawe wanamuuliza yeye, sio wapeleke maswali kwengine kuwa eti tumuulize yeye Trump kuna nini, kwa sababu mbona vitu kama haviko sawa, halafu katika vitu vyote ambavyo haviko sawa ni wewe unatupa taarifa nzuri na wewe unatupa taarifa mbaya. Yaani sawa sawa na mtu ambaye alienda kachagua mke, kaoa mke wake, baada ya kuoa mke, kabla ya kumuoa kamsifia sana, baada ya kumsifia sana huyo mke, baada ya hapo anakuja sasa yeye tena ndio anaanza kutupa tabia mbaya au sifa mbaya za mke ambaye kwanza alitupa sifa zake. Kwanza alitupa sifa zake. Inanikumbusha kuna bwana mdogo wangu mmoja alikuwa anataka kuoa. Sasa kabla ya kuoa nikamwambia njoo tuzungumze kidogo, nikwambie, unajua sisi tupo kwenye ndoa, tunajua haya mambo ya ndoa itavyokuwa, aina ya wanawake na nini. Basi yeye alikuwa anasoma chuo fulani hivi wakati huo anataka kuoa, yani yuko mwaka wa mwisho. Akaniambia, bro, sikiliza, shida nyie mlikuwa wakati mnataka kuoa mnaenda mnaoa tu ovyo, sisi tunaangalia wapi pa kuoa. Nikamuuliza, unaoa malaika, unaoa mwanamke? Akasema anaoa mwanamke. Nikamwambia maana yake kuwa mwanamke wako atakuwa tofauti na wanawake wote. Ah, sisi kwenye kuoa lazima, yani unajua nyinyi ndio shida, mlikuwa mna nani huko. Nikamwambia sawa, tutakutana, wala usijali, tutakutana wala usijali. Kuna mwimbaji mmoja wa Kiarabu aliwahi kusema wanawake ni kama maua, yani ni kama maua unavyoyaona. Tofauti ya ua lililo seble na ua lililo uani na ua lililo nje, tofauti ni pozi tu. Yani sehemu lilipokaa ndio tofauti, na rangi tu inaweza ikawa tofauti, lakini yote ni maua. Nikamwambia kila la heri. Ile ndoa ilidumu nadhani kama miezi 3 au 4. Nikaja nikakutana naye baadaye, nikamuuliza vipi? Akaniambia da, siku bro bana ulikuwa unaniambia da sijui nini. Yani ulipuuza kile nataka kukuambia kwa sababu ukaona wewe umejua kuchagua. Ukasahau kuwa unaoa binadamu ambao wote wanafanana kwenye hii tabia zote. Ndio Donald Trump ambacho yeye ndio anayetuleta kwenye mazungumzo.
Yeye ndio anayesifia mazungumzo na Irani, yeye ndio anasifia hatua walizopiga, yeye ndio anasifia ukubwa wa jeshi la Marekani wamemaliza Irani, yeye halafu huyo huyo anakuja kulamba kile kile alichotuambia. Yaani yeye ndio anayetupa sifa zote nzuri na mbaya. Sasa sisi tukae upande gani? Sisi tukae upande gani kuwa Irani ana sifa mbaya? Tukae huko. Au tukae kuwa Irani ana sifa nzuri? Au tuseme kuwa mazungumzo yenu ni mazuri sana? Hapana, mazungumzo yenu mabaya sana. Hawa watu hawana maana. Sawa, tukae huko, wameomba mazungumzo. Hawa watu tunakaa upande gani? Yaani yeye anatuweka upande gani? Tuweze kusema kuwa sasa hapa tukikaa tunakuwa tuko sehemu nzuri, tuko safe, sehemu salama, ili tujue kweli hapa tuko sehemu sahihi ambayo Donald Trump yeye anataka kutuaminisha kuwa hapa mkikaa mnakuwa mko sehemu sahihi. Kwa sababu yeye ndio anatugeuzia hadithi, hadithi inakuja, hadithi inapanda, hadithi inaenda, hadithi inarudi. Sasa tunaambiwa kuwa wameomba mazungumzo. Anasema wameomba. Niliona gazeti la Israel la mrengo wa kati linasema Trump anasema hivi, Iran ceasefire it's over. Iran ceasefire it's over but it's not, anasema haijavunjika. Yani it's over, imekwisha, lakini haijavunjika. Sasa hata unashindwa kumuelewa kuwa iko over lakini haijavunjika. Lakini wakati huo aliagiza watu wake wa chini, nendeni mkazungumze nao. Yani mnaweza mkaendelea kuzungumza nao lakini imekwisha. Kuna wakati unashindwa kuelewa kuwa anataka nini, eh? Yani nini unachokitaka nini? Sasa kuna taarifa moja niliona ilikuwa imeandikwa na BBC. Unajua BBC ukiangalia vyombo vya habari mfano vya magharibi jinsi vinavyoandika taarifa, kama huwa taarifa zao zinafanana fanana. Ukiangalia CNN wanasema US conduct new strike in Iran after Trump said ceasefire it's over. Yani Marekani wametandika baada ya Donald Trump kusema ceasefire it's over, yani usitishaji umefika mwisho. Lakini BBC wao kidogo leo wameandika tofauti. US and Iran launch strike for second day. Yani wamechukua US and Iran launch strike for second day as Tehran say breaking promise no longer cost free. Yani chukua hili andiko kwa, unajua naona ajabu yani jinsi andiko lilivyotengenezwa kwa kubalance. Yani chukulia hiki nilichokusomea kwenye CNN. CNN wanasema Marekani imefanya mashambulizi mapya ndani ya Irani baada ya Donald Trump kusema usitishaji wa vita umefika mwisho. Hii ndio taarifa iliyoandikwa na nini CNN. Taarifa hiyo hiyo imeandikwa na The Wall Street Journal. Wao wameandika katika balance ya story. Inasema US Iran exchange fire after Trump declare ceasefire it's over. Hapa wamewazungumza wote wawili. Maana yake vyombo vya habari vya magharibi huwa vinaandika taarifa ambayo inakupa picha ya upande mmoja, lakini nilichosema kuwa angalia BBC walivyoandika, wanasema US and Iran, Marekani na Irani launch strike for second day, yani wameshambuliana kwa siku ya pili, as Tehran says, kama vile Tehran imesema kuwa breaking promises no longer cost free, kuvunja kwa ahadi, yani kuvunjika kwa ahadi hakuwezi kwenda bure. Ahadi ipi? Yani kuvunja makubaliano lazima kuwe na gharama, ndio wanachokusudia kuwa kuvunja kwa ahadi lazima. Lakini vyombo vya habari kama jana viliandika taarifa kuwa Marekani imeshambulia Irani baada ya Irani kushambulia meli, yani baada ya Irani kushambulia meli za kibiashara. No, yani ni wanaruka. Si always huwa napenda kusema kuwa ni lazima uangalie ulipojikwaa, sio ulipodondokea, ili ukirudi usijikwae tena. Ukiangalia ulipojikwaa, kwa nini nimejikwaa? Labda kulikuwa kuna jiwe, kulikuwa kuna chochote. Mara ya pili nitalitoa, siwezi kukwama tena, maanake siwezi kujikwaa tena. Hapo unakuwa umetatua tatizo. Lakini ukiangalia ulipoangukia, utaanguka na kuanguka na kuanguka. Ukisema kuwa Marekani imeshambulia Irani baada ya Irani kushambulia meli, umekwepa ulipojikwaa. Umekwepa ulipojikwaa. Rudi kwenye cause, sababu. Tunapozungumza kuhusu mashambulizi ya Israeli na Israeli na Wapalestina kila siku, Watu wamejikita tu kuwa kwa sababu Hamas ilifanya mashambulizi Oktoba 7. Maisha haya kuanzia Oktoba 7, ndio maana huwa napenda kuambia kuwa rudini katika kipindi hicho hicho cha Oktoba, angalia taarifa tarehe 6, tarehe 5, tarehe 4, tarehe 2, tarehe 3 ya Oktoba. Nini kilitokea? Israel ilifanya mashambulizi makubwa ndani ya Gaza katika kipindi hicho, katika siku hizo ilikuwa imefanya mashambulizi. Serikali ya Netanyahu kabla ya Oktoba 7, ambapo ilikuwa na umri wa miezi 11 toka ilivyoingia madarakani, ilikuwa imewaua Wapalestina 228 katika kipindi cha miezi 11. Wapalestina 228 walikuwa wameuawa. Ndio maana katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa baada ya shambulizi la Oktoba 7, Dr. Guterres alichukiwa na Waisraeli. Alisemaje? Halikuwa shambulizi la ghafla. Alisema hili sio mlipuko. Haya ni mambo ambayo yametengenezwa kutoka nyuma, yani kuwa haya yalianzia nyuma sana, sio hapo nyewe mnapopaona. Ndio alichokisema. Yani kama wewe unataka kuhalalisha kuwa eti vita ilianza Oktoba 7, basi wewe hujui lolote. Watu wanazungumza kuhusu, alivyozungumza Dr. Guterres alisema kuwa watu wako kwenye ukaliaji wa miaka 56. Watu wamekaa kwenye meza ya mazungumzo mara ngapi? Wametaka uhuru wao hapa, wamekaa kwenye makubaliano ya Oslo mkawaahidi, lakini leo hii hamtaki hata mazungumzo kuhusu utaifa wao. Wameshatumia kila njia za kuexpress kuwa jamani, tunataka tupate haki yetu, hakuna. Kwa hiyo hawana chaguo jingine. Anasema hii ni kitu ambacho mlikitengeneza ndio kimekuja. Lakini sasa ulimwengu wa kinafiki unaenda kuangalia matokeo ya mwisho yalipotokea. Ndio sawa. Sasa baadhi ya vyombo vya habari vinaweza kuandikia kuwa Irani imeshambulia meli ya kibiashara. Kwa nini usirudi nyuma kutoka kwenye meli ya kibiashara? Kwa nini usirudi nyuma kutoka kwenye meli ya kibiashara kuwa kwa nini ilishambuliwa meli ya kibiashara? Unarudi sasa kwenye mzozo kamili. Mzozo ulianzia wapi? Ulianzia sehemu fulani. Walianza Israel na Marekani wakaishambulia Irani, wakawaua viongozi kwenda kutaka kupindua utawala. Wakaendelea na vita na vita mpaka ikafika mwisho wakaonekana wamekwama kwenye vita. Walienda mpaka wapi? Kila upande ukapendekeza proposal zao kuwa tuende kwenye msingi huu tuache vita. Proposal zikapendekezwa na kupendekezwa. Mwisho walifika wapi? Wakakaa wakakubaliana watapita kwenye njia ya 14. Watapita kwenye njia ya 14, yani vifungu 14 vitakuwa mwongozo wa makubaliano yajayo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa utulivu na hiki kinachoendelea hivi sasa kimeandikwa au kipo katika vifungu 14. Sasa vifungu 14 ndio hivyo vinatoa haki kwa Irani kuwa wewe katika kipindi hiki cha siku 60 ambacho tunatafuta suluhu ya pamoja, basi wewe ile nyumba ya marehemu ndio utaisimamia na kodi utakuwa unakusanya wewe. Sawa sawa. Sasa kwa nini watoto wengine ambao au watu wengine familia nyingine wanakuja kuanza kukata vyumba kwenye nyumba ambayo tulikuwa tayari tumeshafikia makubaliano na hatima ya mwisho tumeshakubaliana kuwa mimi ndio nitaisimamia na vyumba vyote, wapangaji wote watanihusu mimi. Kwa nini kuna mtu tena anaanza kwenda kupangisha watu kwenye jengo hilo hilo ambao tayari tumeshafikia makubaliano? Kwa nini kusizuke vurugu? Sasa mimi pale nakuja kupambana nawe bana, tayari tumeshafikia makubaliano, naitwa nimeanzisha vurugu. Ila yule ambaye amekiuka kile ambacho tumekubaliana mbele ya mashahidi, yeye ana haki. Nilishangaa sana kuona kauli ya Mark Rutte, nikaona lakini haikuni, yani kwa sababu ni kawaida, huwa ninazungumza kuwa wanapenda kuigiza sana na wote wako kwenye hilo, yani kwenye njia hiyo wote wanapenda kuigiza na kuona kuwa wao ndio wanajua kila kitu, au wao ndio wastaarabu, au ndio wao wamefanikisha kila kitu. Kauli ya Mark Rutte kusema kuwa ninaunga mkono mashambulizi ya Marekani kwa Iran ilikuwa ni kauli ya hovyo, kwa sababu ni zile zile kauli ambazo huwa zimekuwa za kibinafsi ambazo zimekuwa zikipendelea nafasi. Ni kauli ambazo zinakuja kuwa zina nguvu pale inatokea. Nakumbuka Bob Vylan alichokifanya. Bob Vylan ni mwimbaji wa Uingereza. Mwaka jana wakati wa vurugu za Gaza, kwenye stage yake alisimama akasema kuwa kifo kwa askari wa Israel, kifo kwa IDF, hawafai kuishi kuwepo. Kauli yake ilijibiwa na Donald Trump kwa kuhakikisha mamlaka za ndani za Marekani kuwa fungeni visa, asije akapata visa kuingia Marekani kabisa Bob Vylan. Kauli yake ikatolewa na nchi zote duniani, lawama zote, yani wakailaumu kauli yake, Wote. Hii ni kauli ya chuki na ubaguzi kuanzia Uingereza, Ujerumani, kila sehemu walitoa lawama. At the same day Bob Vylan anazungumza, siku moja kabla Israeli ilikuwa imeua watoto wa Kipalestina katika shambulizi baya sana, na siku wanalani ile kauli ya Bob Vylan, Israeli ilifanya mashambulizi makubwa Gaza na kuua wanawake na watoto wengi, lakini hapakuwa na kauli nyingine yoyote ya kutoka katika nchi ambazo zimelani kauli ya Bob Vylan, kauli ambayo ilienda kulani vitendo vya Israeli. Yaani Israeli kafanya kwa vitendo kuua, halafu Bob Vylan kaongea kwa kauli kuwa hawa askari wa Israeli kwa uhalifu wao wanapaswa kuuawa. Ililaniwa kauli yake kuliko kauli yoyote, lakini vitendo vya Israeli vya kuua watoto wa Gaza havikulaniwa kokote, vilionekana kuwa ni sahihi. Ndio alichokifanya Mark Rutte kule kuwa, yani anapounga mkono kauli ya Marekani ya mashambulizi ni mwendelezo ule ule wa tabia mbaya za hovyo za wale ambao wanajaribu kuaminisha dunia kuwa wao ni watu wa haki na watenda haki. Hao ndio wahalifu na hao ndio walioivuruga dunia na hao ndio wametufikisha hapa tulipo katika vurugu zote zinazoendelea duniani. Ni mikono yao na hila zao za kutaka kulazimisha kila kitu kiende kwenye njia zao.
Rahby Digital, haki na ukweli.